Umeona brother? Yaani ukiongelea sasa hivi tasnia ya muziki na zamani, enzi hizo. Awe zamani ilikuwaga watu wanaiti. Zamani walikuwaga watu conscious kweli kweli, kwa sababu umeona kama ile bendi ya Msondo Ngoma, ukija kumsikiza Ongala huyu hapa, Baraka Mwishe hapa, awe ilikuwa ni hatari. Enzi hizo ni walikuwa hata wakienda kwenye show, unaomba show inajaza.
Wale zamani sio wanaimba content, yani zamani wanaweza kwa nyimbo moja ikazungumzia maukimwi, starehe, pombe, yani wanawake, yani kila kitu. Kwa hiyo wale walikuwa wanajaza mziki umekuwa umeshiba, ndio maana walikuwa wanafanya vizuri zamani.
No, kama ile Binti Maringo, kipindi natoka Binti Maringo. Kipindi natoka Binti Maringo ilikuwa ya moto. Ile kwenye kitabu cha kumbukumbu mateso yako nitaandika. Yaani pale inamuelezea kwamba mwanamke ambaye alimsaliti. Yaani mwanamke kamsaliti. Hapo alivyomsaliti, hasa yule jamaa zile kumbukumbu zinamuumiza kwa anaweka ndani, yani kaeka ndani kasema mpaka kwenye kitabu naandika. Unaona za enzi hizo? Enzi hizo ilikuwa hatari. Enzi hizo kwa moto.
Watu wa zamani walikuwa na ubongo sana.
Watu wa zamani wana ubongo nyingi.
Unajua kila kitu mwanzo kinakuwa kigumu. Sasa mtu yule anaianzisha kile kitu cha mwanzo ndio huwa anafikiria sana kuliko
Wewe unaona hata nani huyu nani Ongala alivyopiga ile kifo kifo nimemchukua baba yetu tuliyemtegemea sana. Sija hapo mbele sija kamalizia nini, siku nasema alimunya maneno. Ilikuwa nayo ni nyimbo mpaka leo jua inaishi. Ile mpaka leo, sababu toka kipindi inatoka watu walivyoipa tu masikio hivi. Afu ile unajua ndo alipataga nani mchumba wa kizungu kupitia ile nyimbo. Ile nyimbo ndo alipataga mchumba wa kizungu. Yaani yule mzee alipataga pisi ya kizungu pap kwa sababu ya ile nyimbo. Na yule Zeus ndo alikuwa anasema nini sijui, alikuwa anasema ye ndo nini alikuwa anasema yeye ndo bad face. Yani yeye ndo bad face, lakini mwisho wa siku akaja kumpata namba moja. Wakaja kumpata namba moja kwa akakasirika sana. Kwa hiyo ndio enzi hizo kulikuwa. Enzi hizo unajua hata vitu vilikuwa bei rahisi. Enzi hizo kwa sababu unaenda kununua soda, unanunua soda shilingi 25. Lakini sasa hivi ndio ile soda moja 600. Pale 25 zimejaa. Kwa hiyo yani bora hata zamani. Unajua zamani kidogo sisi tulikuwa tukikaa hivi, hata mtu unaweza ukafanya mambo yako yani kwa kujiachia, uhuru ulikuwepo. Sio sasa hivi. Sasa hivi unakaa unahofia watu sijui na hivi na hivi. Sasa hivi maisha yamekuwa kipuuzi kweli.
Yani we zamani, yani wewe ulikuwa, yani zamani wewe ulikuwa wapi? Kipindi hicho soda 20, wewe kwani wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi si 2003.
Sasa 2003. 2003. Si 2003?
Na tatu mwezi wa 4.
Sasa 2003 wewe masuala ya soda shilingi 20 wewe umeona wapi?
Yaani ujue mtu anaweza akawa kazaliwa miaka ya mbele, ila akili yake inajua vitu vingi sana vya nyuma. Si ndio hilo anasemaga mtu anaweza kazaliwa mara mbili.
Wewe jinsi ulivyozungumzia ni kwamba kama umeshaikuishi kipindi hiko, ndio maana unaanza kuzungumzia kulikuwa na amani, sijui uhuru, sijui soda shilingi ngapi, unasimulia wakina Lemi, wakina nani, alafu unavyoongelea like kama umesha kucheza wote mziki, yani wakati wewe umezaliwa 2003 hizo nyimbo unazozungumzia hapo zimeimbwa miaka ya 90 huko, yani imekuwaje? Kwa sababu 2003 2000 na ngapi wanaoimba mziki ni wakina TID, wakina Juma Nature, na bado yani kipindi wanaimba nyimbo zao wewe mwenyewe pia ulikuwa bado mdogo, hata mziki wake kuucheza yani unakuta kama mziki wa Wagambo ule Nature, na wewe bado mdogo. TID Girlfriend wewe ndio mdogo kabisa. Sasa wewe masuala ya unaizungumzia wewe miaka ya 80 huko wakina Remmy Ongala, sio umetamba miaka hiyo?
Yaani hapo ujue ni hapo sio kunielewa tu kidogo, kwa sababu mimi naongelea historia.
Sasa wewe unazungumzia historia, lakini wewe unachozungumzia ni like hiyo historia umesha kuishi nayo. Yaani kwamba kama mimi saizi hapa nianze kusimulia labda Kinjikitile Ngwale, unajua yule Kinjikitile, unajua yule Faza. Yule Faza kwanza alikuwa mtu fulani vitoi na mwana mwili mkubwa hivi, alikuwa nyumbani kwake, unajua ukiangalia mlangoni kwake hivi kwa pembeni kuna kajiwe. Yaani nasimulia kama nishe kukaa na Kinjikitile, nishe kuona kijumba chake, nishe kuona maisha yake. Wewe unavyosimulia hapo, soda tulikuwa tunanunua 20 25.
Wewe umenunua hiyo soda shilingi 25 lini?
Yaani mimi sio kama nimewahi kununua, ila nasemea.
Wewe ulivyozungumzia hapo ulikuwa unajisikia?
Nilikuwa
Ulikuwa unasema kwamba mlikuwa mna nani, ulikuwa mna nani, zamani soda ilikuwa mnanunua shilingi 25, sasa hizi soda sio 600 sio 100 ngapi. Kwa hiyo maisha ya zamani mlikuwa mnaishi vizuri. Wewe maisha ya zamani umeishi lini? Au unaona mimi mwenda wazimu hapa unanisimulia simulia stori zako za kijinga?
yaani basi samahani, ila ujue nimesoma sehemu, si nimekuwa naangalia tu zile nani kwenye magazeti sijui nini.
Hata kama ukiwa unasoma kwenye magazeti, ukiwa unasikiza stori za watu, rekodi za watu na nini nini, kama hivi tunavyosoma, binadamu wa kwanza alikuwa nyani, ni tunajibia tu mtihani, lakini sio kwamba mtu kama alikuwa amesha kumuona nyani akibadilika kama binadamu. Nani? Sasa wewe unachozungumzia like umeona hiyo soda ilikuwa inauzwa shilingi 20, umeona. Wewe umezaliwa lini? Wewe na mimi umri wako haunifikii. Lakini mimi hata sijai kuona soda ikiwa inauzwa shilingi 25.
Yaani hapa sasa hapa changamoto labda ni kuivaa taswira, kwa sababu mimi si nimeamua tu kuingia kwenye story. Kwa sababu ujue kwenye story unaweza ukaamua ukawa main au ukawa extra. Sasa mimi nimeamua kuwa main kwenye story. Yaani mimi hapa ninayemzungumzia, namzungumzia babu wa miaka hiyo. Babu wa miaka hiyo ya 70, babu wa miaka ya
Haya, pale ulipozungumzia kwamba inawezekana binadamu anaishi mara mbili, wewe ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba wewe ulishaikuishi huko afu sasa umekuja kuzaliwa tena 2003.
yaani hapo inawezekana kwa sababu mimi ujue vitu vingi vya zamani navijua.
Acha ukichaa bwana wewe. Sikia nikwambie kitu.
Ah, kweli yani sasa hapo umeona hapo sasa umekuja pale. Umeona binadamu kweli wanaweza kuwa wanaishi mara mbili kwa sababu umeona unachokiwaza wewe leo, unakuta kuna mwingine sehemu anakifanya ambacho wewe umekiwaza leo hii na unakuta yeye kashakifanya, afu usiku unakuja kukiona hivi unaona hili si wazo langu kabisa hili. Ndio maana nakwambia binadamu wanaishi mara mbili sababu hebu fikiria wewe hapo
Wewe mbona peleka uchizo wako mbele huko. Ya wewe.
au hujawahi kukutana na mtu unafanana naye?
Sasa kufanana na mtu ndo kuzaliwa mara mbili?
Si ndio ile kwamba nafsi ya huyu ipo kwako, sema tu mnakuwa mnatofautiana vitu vidogo
Wewe mbona acha uchizi wewe. Afu umesikia mwanangu, mtu ukimwona nani anakuja anakusikiliza, inatakiwa nawe uongee vya maana. Sio mtu anakusikiliza unakuja unamjaza upumbavu, unamjaza ujinga. Sio kila muda mtu anasikiza ujinga. Hizo stori zako za kale sio kina Remmy Ongala, kwanza mimi za nini hizi? Mimi muziki wa Remmy Ongala sio kina King Kiki, mimi unanisaidia nini? Kila mtu na kizazi chake. Mama yangu ukipiga muziki huo atacheza, mimi ukipiga muziki wa Mr Blue nitacheza. Sasa unaanza kuniambia masuala ya kina sijui nini Bad Face, sijui Remmy Ongala alikuwa anaongoza. Sasa sura ya mtu mbaya inanihusu nini?
au ngurumo. Umeona ngurumo? Ngurumo si hapa juzi juzi alizawadiwa gari sijui na nini. Naikumbukaga hiyo.
Sasa hiyo mimi inanisaidia nini story kama hiyo? Unajua kuna story unatakiwa upige maskani, sio story za kijinga. Piga story ambayo mtu akitusikiliza anaweza kusema sasa kwamba wale wanajadili vitu vya maana. Haya, wewe unajadili msondo saizi wa nini?
Yaani si muziki udevelop, yani kwamba muziki wa sasa hivi na wa zamani ulikuwa wa moto.
Au kuwa na umoto wowote, ila zamani wasanii walikuwa wachache, ndio maana walivyokuwa wanaviimba vinasikika sana. Saizi kila nyumba ina msanii, hamna umoto wowote.
Lakini zamani maisha yalikuwa mazuri.
Unaona? Ah, baadaye.
Yaani brother,